Asante sana mtazamaji wa Uhondo TV. Tupo kitaani kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wadau. Kwa hiyo mpenda michezo, natumaini unafahamu kwamba tarehe 8 Machi 2020 kunachezwa bonge la mechi hapa nchini Tanzania na kutanisha watani wa jadi nguli wa soka hapa nchini Tanzania Simba na Yanga. Tuzungumze na wadau hapa mitaani kuweza kujua wao wanazungumza vipi ama wana maoni gani kuelekea katika mchezo huo wa hapo kesho tarehe 8 katika dabi ya Kariakoo. Tumekutana na brother hapa, mambo vipi?
Mambo poa mzee. Mi kwa majina naitwa Ramazani Ali Nantanje. Kwa mimi hapa ni shabiki wa Yanga.
Kesho utabiri wako unadhani mtaibuka na ushindi wa goli ngapi ninyi kama Yanga?
Sasa kama mechi ya kwanza kama tumeweza kuvua na kuvesha, umeona? Kwa hiyo hii mechi hii tunaanza kipindi cha kwanza tunampiga mtu bao 2, kipindi cha pili tena tunavua 2. Kwa hiyo zinalala 4. Yani tunajua kabisa zinalala goli 4 kabisa.
Juzi Simba kashinda mbele ya Azam, nayo ni timu kubwa hapa nchini na tumeona mpira mkubwa. Mashabiki wa Simba wanasema mpira tuliocheza Yanga wataweza kweli tukikutana nao? Yaani Azam ni bora kuliko Yanga, unaamini hilo?
Kwanza mlitambue kitu kimoja, si ndio hivyo? Kila mtu anajinadi kulingana na timu yake ambayo yuko kwa sababu kama mimi ni shabiki wa Yanga, si ndio hivyo? Kitu ambacho utachoniuliza mimi, sawa, mimi nitajinadi sana kwa Yanga, na mtu wa Simba naye pia hususan hivyo hivyo ukimuuliza atajinadi kwa upande wake, lakini mpira ni mpira na mpira unadunda, si ndio hivyo? Kwa sababu Azam kama Azam pia naye kapoteza pale, kapoteza nafasi ngapi? Kapoteza nafasi nyingi tu, si ndio hivyo? Pamoja ile mechi naye kazua mgogoro, sijui offside, sijui na nini. Yaani kuna vitu fulani. Kwa hiyo unajua kabisa hata ile mechi Azam kama angekaza vizuri, Simba angepigwa. Sawa, kwa hiyo mimi sijaona pale kama kulikopo, hata ukiangalia katika ball position, sijaona kama Simba alicheza mpira wa kumzidi sana Azam. Amna, angempiga Azam bao 3 kweli tungesema mechi inayokuja Yanga tungekuwa na hofu. Lakini 3-2 goli moja la mashaka. Ndugu yangu, jipange sana. Inabidi ajipange sana.
Akina nani kesho anakwenda kutupia pale?
Yaani pale kwanza, yani ndugu yangu kwanza, sisi sawa tuna wachezaji, sisi unajua kitu kimoja, watambue kitu kimoja. Yanga wanacheza kwa kujitolea sana. Si ndio hivyo? Tofauti na Simba. Simba kama kwa mfano leo katokea labda hata pesa tu wamepungukiwa, ile timu itapuruka kinoma, hata nafasi ya hiyo tulikopo sisi wao hawatokuwa. Kwa sababu mechi kama ya siku ile ya Simba na Yanga, si ndio hivyo? Wameahidiwa kila mtu atajengewa nyumba, bodaboda moja, wamefanya upuuzi ule. Umeona? Je, kwa mfano ile sasa geuza sasa ndo Yanga kaambiwa bwana tunakugeeni nyumba na bodaboda, je ungechezeka mpira gani? Sasa hivi sasa sawa, sisi hivi ndo tumetia hela, tumwambia wachezaji wetu bwana, kila mtu akimaliza hapo ana gorofa yake hii. Mechi ya kesho sasa twendeni tukaone uwanjani. Na kiingilio mtaani kwetu huko shilingi 1000 moja, ila kwetu kwa sababu watu wana ushabiki wa damu huko tunaingiaga shilingi 5,000 5,000. Kuna mtu anaitwa Shishimbi. Umeona hilo jina lenyewe imekaa Shishimbi. Umeona? Shishimbi Kikongo kule manake ni mtu anayekata umeme. Umeelewa? Yaani pale kati pale Mkuda haionekani. Kwa sababu Shishimbi unaweza kumwambia kata umeme huku wapi? Chinangali West anakata. Kwa hiyo bwana kata umeme pale maeneo ya Kizota anakata. Yaani ukiamua kote kunakuwa kiza pale kati kunakuwa kiza, watu hawaonani kweli. Umeona? Pale mbele kuna mtoto anaitwa Molson. Sio anadanda juu ya mpira, yani kesho atadanda kwenye manyavu kule. Yaani tunadandia nyavu kesho. Sio kwenye mpira tunadandia nyavu. Kwa hiyo kesho mimi naomba watu wafike kwa wingi, mashabiki wa Yanga wafike, sawa, tuangalie mpira, mashabiki wa Simba hata itoka kafungwa ni sawa, lakini isipelekee watu kupigana kufanya, lakini kesho inajulikana kabisa kama Yanga kesho anashinda bao 4-0. Yaani kama mbahatisha hata goli moja sio mbaya, mradi ushindani uwe mzuri.
Goli 4-0 kesho Yanga anashinda goli hizi 4-0 mbele ya Simba. Sijasema mimi, amesema Bwana Ramadhani, shabiki lialia wa Yanga kutoka hapa jijini Dodoma. Naendelea kuzungumza na wadau wengine wa michezo.
Naitwa Charles Tazi.
Unatokea kitaa gani hapa?
Natokea Chinangali West from Majengo FC.
Sawa, wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
Mimi shabiki wa Simba Sport Club.
Shabiki wa Simba.
Yeah.
Bwana, shabiki wa Simba, mchezo uliopita tunafahamu kabisa Simba walichomozewa, yani tunasema walisawazishiwa na Yanga goli hizi 2. Simba kashinda kaongoza goli 2, lakini Yanga akaja akachomoa. Kesho unadhani itakuwaje?
Kesho wakufa kama kawaida, wakufa 3-0.
Lakini raundi ya kwanza mlishindwa mpaka akachomoa.
Kweli hiyo wa mpira wa Simba na Yanga unachezwa mpira nje, ndani matokeo sisi kwa kiwango tunawazidi na kwa mpira tunawafunga vile vile.
Mechi za karibuni Yanga kaibuka na ushindi wa goli 2-2 na ninyi mmeweza kufanya vizuri. Unadhani kwamba mechi haitakuwa ngumu kwa kiasi kikubwa?
Hamna, Yanga ushindi wao kwetu sisi ni draw. Wenyewe wameweka historia. Historia ilishapitwa na wakati. Sasa hivi mambo mapya, kasi mpya, kila kitu kipya.
Kesho Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya Yanga?
Anashinda 3-0.
Bwana, zote hizo Yanga analala pale.
Ya. Anakufa kama kawaida pale, yupo Kagere huyo amsingizia ilizi ilizi. Ile sio ilizi, huyo ni urembo aliovaa, upo kama kawaida lakini kiwango chake kiko pale pale. Yupo John Bocco pale, atawaua watu. Yupo kama kawaida Miquissone pale. Hamna Tanzania hii mchezaji kama Miquissone.
Kuna mtu anaitwa Morrison kwa upande wa wahasimu wenu. Anasema atakuja na staili mpya ambayo haijawahi kutokea hapa nchini. Ninyi hamuoni kwamba hilo litaweza kuleta shida kwa upande wenu?
Ile inajulikana tutokea huko kusini, tunamjua tu yule mtu wa kupanda mpira. Sasa hivi watu hawapandi mpira, sasa hivi watu mpira wanamiliki na kutupia. Tatizo linapatikana katika point. Tunaangalia point na mchezo vile vile tunawashinda vile vile. Yeye atambulia kupanda tu mpira, magoli yako pale pale.
Mashabiki wa Yanga wanasema watashinda 4. Ninyi kwa nini mnasema 3?
Haiwezekani, sisi tushazoea hayo ni maneno tu, hao si unajua tena wananchi. Sisi kufa kama kawaida. Yaani mtindo ule ule. Kama hawatoki pale, sana sana wambulie sare ndio waseme wameshinda. Nahimiza vijana wote wajae, kama hapa tuna mchango tumechanga hapa. Kesho inawezekana tukakutana pale airport, kuna helikopta inakuja pale na Haji Manara mwenyewe anakuja kuchukua watu wa shabiki wa Simba hapa Chinangali West kutua hapo da kwenda kuangalia wakina Miquissone.
Kwa majina naitwa Lenadi Noeli
Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
wa Simba.
Shabiki wa Simba.
Ndio.
Hebu niambie kwanza, kwa nini unaipenda Simba?
Naipenda Simba kwa sababu wachezaji wao ni mzuri, ukiangalia na Yanga wachezaji wao sio mzuri kama wa Simba.
Yaani ilisababisha mpaka ukajikuta unaanza kushabikia Simba?
Hamna, ni mimi mwenyewe tu.
Unajikuta unapenda mpira.
Ndio.
Sawa. Kesho tunaelekea kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, na wewe shabiki wa Simba, unadhani kesho Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi?
4.
Kwa nini unasema 4?
Nasema 4 kwa sababu ukiangalia Yanga wachezaji wao ni mdogo, ukiangalia na Simba wachezaji wao ni kiwango chao cha juu zaidi.
Yanga mechi zao za mwisho takriban 3 wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-2. Huoni kwamba hilo linaweza likawapa shida na ninyi kesho kuonekana kwamba mechi itakuwa ngumu?
Hapana, mechi hizi kuwa ngumu ukiangalia na uchezaji wao. Uchezaji wao ni mdogo, nishasema kwa mara ya kwanza. Ukiangalia na Simba wachezaji wao ni kiwango chao cha juu sana. Kwa hiyo kesho wanakufa 4.
Kwa hakika.
Uhakika.
Sawa, raundi ya kwanza ilikuwa 2-2 sare, Yanga aliweza kuchomoa, Simba akiongoza goli 2, Yanga akachomoa. Huoni kwamba kesho bado mechi itakuwa ngumu pia?
Haitakuwa ngumu sana kwa sababu ukiangalia mechi ile tuliotoa nao draw, wao walibahatisha tu kurudisha yale magoli, la sivyo tulikuwa tunashinda 2-0.
Kesho wakina nani ambao pale Simba watakuwa mwiba zaidi? Unasema hawa hawawezi kumkosa Yanga pale katika safu ya ushambuliaji ya Simba.
Ukiangalia mchezaji kama John Bocco ni mchezaji yule mzuri ambaye anaweza akafunga magoli ya kichwa na mguu pia. Mwingine Kagere anaweza akawafunga naye, mwingine Miquissone naye anaweza akawafunga.
Sawa, neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Naambia kesho waweze kuja hapa kwenye banda la video, tuje tuweze kuangalia mpira, tuangalie jinsi Yanga anavyoweza kufa.
Banda ambalo linapatikana wapi?
Chama kubwa hapa ndani ba.
Mitaa gani?
Hapa mitaa hapa West Side.
Au sio?
Ndio.
Brother, kwa majina naitwa Saif Kudra, mshabiki ndaki ndaki wa Simba, pia ni mwanachama mtarajiwa wa klabu ya Simba Sports Club.
Kwa nini mwanachama mtarajiwa na si mwanachama?
Hapa mtaani kwetu tumeanzisha tawi ambalo ndio lipo katika mwendelezo wa kufungua tawi letu rasmi la wanachama wa klabu ya Simba Sports Club.
Umetisha bwana. Kwanza tuambie kitaa gani hicho?
Hiki ni West Chinangali.
Chinangali West, West Chinangali. Sawa, tunaelekea kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, na wewe ni shabiki wa Simba. Tuambie utabiri wako kesho.
Utabiri wangu wa kesho, mtu anakufa 3-1. 3-1.
Yanga anakufa 3-1.
3-1.
Kwa nini 3-1 sio 3-0, 2-0?
Wanajua kikosi changu kilivyo. Mara ya kwanza wametafuta sare wenyewe, wakashangilia kama wamepata ushindi, wakatafuta sare. Mechi ya pili nikawaambia hawatoki. Yule mtoto Makonde Luis Miquissone hawezi akamzuia kufanya kitu yani, lazima atawafunga.
Kwa upande wa Yanga yupo Bernard Morrison, inaonekana ni hatari. Huoni kwamba atawapa ugumu kidogo pale?
Uhatari wake hauwezi ukasababisha sisi kushindwa kufunga magoli. Luis Miquissone, watu wanapanda mpira, watu wanapanda mazao, wanavuna mazao. Yeye anapanda mpira anavuna nini? Umeona? Kwa hiyo sisi tunacheza mchezo kiwango cha juu, mpira ulio wa burudani. Azam umetoka kutuona juzi hapa. Mwapiga 3 na mpira burudani. Mpira mzuri, tunacheza mpira mzuri, soft football. Watu wote wanatuelewa.
Au sio?
Yeah.
Sawa, kesho mnashinda 3-1 mbele ya Yanga. Lakini Yanga naye pia amekuwa mzuri kwa mechi zake za mwisho hizi takriban 2-3.
Sawa, kawa mzuri, ila kwa mechi ya kesho na kuambia hawezi kufanya chochote.
Anakula 3-1.
Sio? Sawa, neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzio wa Simba.
Mashabiki wenzangu nawaambia nawapenda sana. Pili nawaambia tujae kwa wingi siku ya kesho, muda kama saa 11 kamili ndani ya chama kubwa ba. Mimi ndo nimesema.
Chama kubwa ba kutoka West Chinangali. Unaambiwa hivyo bwana, shabiki wa Simba. Kwa hiyo ambaye yuko Dodoma, unaweza kujisogeza pale ukashuhudia burudani murwa. Kila mtu na kitaa chake bwana, anakuwa katika kitaa chake ambacho anakuwa na enjoy football. Umeshindwa kufika uwanja wa Taifa, basi kama ndio hivyo, chama kubwa pale, jisogeze uweze kucheki ball, au sio? Pamoja sana. Raha ya watani wa jadi bwana, ukutane na mashabiki wenyewe sasa, wale wenye timu zao wenyewe waweze kuzungumza. Sasa tunaendelea kuzungumza na kusikia tambo mbalimbali kutoka kwa mashabiki mbalimbali, na nipo na shabiki mwingine hapa. Ukiangalia unaweza kuona kabisa yeye ni shabiki wa timu gani. Bila shaka yeye ni shabiki wa Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans.
Sawa, naambia umetisha sana, umetisha sana.
Wakali wa terminal hao.
Naambia unaitwa nani kwanza kujitambulisha?
Bwana, mimi naitwa Ibrahim Bakari, ni mshabiki wa Yanga namba 1 tena kindakindaki. Napatikana Dodoma makao makuu hapa. Ndio.
Sawa, tunafahamu tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga hapo kesho tarehe 8. Kwa wewe kama shabiki wa Yanga una kipi cha kuzungumza kuelekea katika mchezo huu?
Unajua kuna viko vingine vya kuuliza, lakini kitu kama hichi kinajionyesha kabisa dhahiri. Sawa. Ile Yanga kwa sasa hivi moto wake unaonekana. Sawa, wameshatusumbua sana, wameuliza sare sare. Kesho sisi tunaenda kuoa. Tarehe 8 tunaenda kumchukua mwali wetu. Umeona?
Sawa, mchezo uliopita tunafahamu mliweza kuchomoa, safari hii itakuwa hivyo kama mlivyofanya.
Safari hatuchomoi, sisi tunachomeka. Safari ni kuchomeka, sio kuchomoa. Tunachomeka. Kama wana ubavu wachomoe wao.
Wanasema michezo yao ambayo imepita hivi karibuni, hususan mchezo na Azam, wameonyesha kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ninyi Yanga hamtaweza kushindana nao kwa kile kiwango ambacho walionyesha.
Unajua Simba alivyokutana na Azam, sawa, ni kama mtoto wa mjomba na washangazi wamekutana, sawa. Mimi sijaona kiwango chochote walichokionyesha, umeona. Wewe kesho wasogee karibu, waangalie mpira unavyochezwa, umeona, watauona. Alafu wataona hicho kiwango chao wanachosema ilichokutana na mtoto wa shangazi yule kipo. Sababu ukiangalia kwa sasa hivi Yanga, sawa, imejengeka, iko vizuri, sawa. Kuna watoto wanaojua mpira. Sasa sijui wao wazee wao wenyewe watafanya nini. Mimi ninavyohisi kesho wao wanyonga inaweza kamshika. Manake kama alicheza game ile na nini na TP Mazembe Kazu, unyonga kamshika. Kesho ndio itakatika kabisa. Kesho Morrison ata nani? Kwa hiyo mimi ninavyojua bwana game la kesho, sipati picha.
Na kwenda kuwapiga ngapi kesho?
Wajua wale tusiwapige nyingi sana. Yule Mo hakawii bwana, anaweza ukashangaa kaishajiuzuru tena. Wewe tunataka tuwapige mbili za kistafu. Unajua mbili za kistafu, hizo hizo za kistafu mbili tu zinawatosha.
Wenye timu yao wanaendelea kuzungumza. Pembeni yangu ni ukiangalia kabisa moja kwa moja huna haja ya kuuliza huyu ni shabiki wa timu gani, kwa sababu anaonekana kabisa. Na ndio raha yake bwana, kawaida timu hizi bwana inaonyesha kabisa huyu ni shabiki wa Young Africans. Na ndio unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfaume Matata aka mzee wa Yanga Dodoma, Yanga Dodoma makao makuu.
Inaonekana Yanga damu damu. Wewe Yanga umeanza kushabikia mwaka gani?
Miaka mingi sana toka napata akili nashabikia Yanga mpaka sasa hivi yani.
Sawa sawa. Kikubwa zaidi tunaelekea kwenye dabi ya hapo kesho dhidi ya mahasimu wenu Simba. Kwa ninyi kuelekea katika mchezo huu, kwako wewe kama shabiki wa Yanga una kipi cha kuzungumza kuelekea katika mchezo?
Yaani kesho wahesabu kulia tu kwa sababu wale wana wazee wengi. Unasikia bwana? Yaani wazee wengi na wasipoangalia kwa sababu kesho, kwanza kesho mechi itakuwa nzuri kwa sababu kutakuwa kuna rais wa CAF. Kwa hiyo nadhani hata marefali watajichezesha vizuri. Kwa hiyo yani usubiri tu, wale lazima watalia. Kwa sababu wale ile mizee ile haifanyi kitu, wawa Morris yule nani hamna kitu. Lazima tuwapige tena tatu bila tatizo lolote. Kwa sababu sisi tuna watoto wadogo wana pumzi. Wewe umeona nani mechi ya kwanza ile? Walianza pamoja na kubebwa kote. Ya mechi ya kwanza ilikuwa 2-1. Pamoja na kubebwa kote lakini walitushinda tukaja tukasawazisha.
Wanasema hawataki kurudia makosa na wanataka wajiulize kwa nini mlitoa sare ile siku.
Wangesajili watoto kwa ile mizee ile. Mimi nakwambia watalia. Ile mizee ile. Maana pale kuna mwingine mimi kijana. Maana kama yule Kagere au Wawa. Wawa yule ana miaka karibu 30 ya mpira, bado umri wake miaka mingapi? Maana miaka ya mpira na miaka kama 30 anacheza. Sasa umri wake miaka mingapi?
Lakini wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mechi zao nyingine.
Sababu ya wale Simbeleko FC wale wazee wa muamala wale. Wazee wa muamala wale.
Kwa hiyo kama shabiki wa Yanga una kipi cha kuzungumza na kuambia mashabiki wenzako wa Young Africans?
Mimi nakwambia wale kesho tunawaua. Bila kokoo yoyote yani, wale kesho wanakufa. Watake wasitake wanakufa kwa sababu timu yao mbovu. Ingekuwa yupo rais wa CAF yule, wangetufunga. Lakini rais wa CAF yupo, wale hawatoki, hawachomoki wale.
Umesikia tambo za mashabiki wa Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa hiyo ni Yanga Simba. Yaani sasa hivi Tanzania ni mwendo wa Yanga Simba, Simba Yanga. Ikifika kwenye hizi mechi bwana, shamra shamra zinakuwa nyingi. Yaani mikoa yote, kwa sababu hizi timu zinabeba almost karibia mashabiki wengi. Mechi ya kesho tarehe 8 mwezi wa 3 2020 katika raundi ya pili. Raundi ya kwanza 2-2. Safari sijui itakuwaje, mechi ambayo itashuhudiwa na rais wa CAF Ahmadi Ahmadi hapo kesho katika uwanja wa Taifa majira ya saa 12 jioni. Tushuhudie, tujue nani zaidi kati ya Simba na Yanga. Dakika 90 zitazungumza. Hii ni Uhondo TV, naitwa Manuel Charles. Tambo za mashabiki zimekwisha kukatika kutoka mtaani Simba na Yanga.